Mtukufu mfalme, na hapa kwa jina la miungu na kwa watu wa kijiji hiki, siwezi kuwa msaliti kwako. Vivyo hivyo kwa Malikia hawezi kufanya hivyo kwa watu wa hiki kijiji na kwako pia. Upo tayari kuapa kwa miungu ya hiki kijiji kuwa yote yaliyozungumzwa hapa ni ya uongo? Ndiyo mfalme wangu. Mfalme akaenda ndani na kutoka akiwa ameshikilia kipande kidogo cha fimbo. Sasa hapa kwa jina la miungu kuwa yote yaliyozungumzwa hapa sio ya kweli. Ozomani alipokikamata tu alitetemeka na akaanguka chini, habari yake ikawa imeishia hapo. Ilikuwaje hadi tukafikia hapa? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu stori nzuri iliyopo ndani ya hii movie. Mfalme wa hiki kijiji anaitwa Oriaku na wanawake wawili ambao amepata nao watoto wawili. Huyu kivuruge ni mtoto wa bi mdogo anaitwa Cheta. Nakuuliza umetoka wapi? My princess, nyamaza, nilikwambia unifulie malapa yangu. Ni kweli princess, ila Princess Ola aliniomba nimfuatie matunda, nikaona niende kisha nikirudi nitafanya kazi yako. Nyamaza mbuzi wewe, hivi unajisikia vizuri unachokiongea? Inatosha princess, inatosha. Kwa nini upo hivi? Kwa nini wafanyakazi wako unawafanya kama watumwa wako? Alafu wewe sio princess pekee kwenye ufalme, tunao maprincess wengi sana kwenye falme nyingine na wapo kama wewe. Ukumbuke wewe ni princess tu, sio miungu ya hiki kijiji. Likatembezwa kofi shavuni kwa kijakazi. Ni ujinga gani unaozungumza mbele yangu? Kijakazi akajibu kwa kofi shavuni kwa princess. Unampiga princess wa utawala? Mlinzi, unasubiri nini hapa? Mlaze chini haraka iwezekanavyo. Baada ya kijakazi kulazwa chini, alikiona cha mtema kuni, bakola nyingi zilitua kwenye makalio yake. Mwanazengo mmoja mpita njia akataka kuyaingilia asiyomuhusu. Mbio zilimwokoa hapa, vinginevyo balaa lingemrudia yeye. Taarifa zikamfikia Princess Ola, mtoto wa mke wa kwanza wa huu ufalme. Haraka safari ikaanza kuelekea alipocheta ili kumnusuru mfanyakazi aliyekuwa amemwagiza. Huku mlinzi naye akamwambia Princess, inatosha, umeshamwadhibu vya kutosha. Unakichaa wewe, unawezaje kuingilia mambo yangu? Princess, nachokisema umempiga sana na tayari ameshakuomba msamaha kuwa hatorudia tena. Oh, nimekuelewa, kumbe unataka kunijaribu. Kibao kikamgeukia mlinzi akapigishwa goti na kuanza kuchapwa yeye. Ola akafika na kumzuia aache kufanya anachokifanya. Hivi una shida gani wewe? Ni nini kinaendelea hapa? Kwani wewe ni kichaa kwamba ni kipofu hujaona kilichokuwa kinaendelea hapa? Na afadhali umejileta mwenyewe. Acha nikupe onyo, siku nyingine nikimpa maagizo mfanyakazi yeyote, hakikisha unamwacha anakamilisha kwanza maagizo yangu. Nyamaza, nimekuja kukuonya usije thubutu kunyanyua mkono wako kumpiga mtu yeyote katika huo ufalme. Cheta akataka kumbandika kofi ila Ola akaukamata mkono wake. Isivyo bahati, Cheta hajawahi kukubali kushindwa, likaamshwa varangati hapa. Ni vile mwamuzi alikuwa jirani, ikawa ni almanusura kwao. Taarifa zilipomfikia mfalme, akaitisha kikao cha familia, akawauliza kwa nini mnaniaibisha kwa tabia zenu za ajabu? Mtukufu mfalme, huyu mwanamke pamoja na binti yake wanamkosesha amani binti yangu, na yoyote anayetukosesha amani hatokaa ione amani. Unaweza kufunga mdomo wako? Ola, niambie nini kilichotokea kati yenu nyie wawili? Baba, ilikuwa asubuhi nilipofikishiwa taarifa kuwa Cheta anampiga mfanyakazi barabarani. Cheta, kwa nini unaikosea heshima miungu ya wazee wetu? Baba, kwa nini hujamuuliza kilichomfanya mwagize mfanyakazi sokoni na nilikuwa nimeshamwachia maagizo ya nini anatakiwa kufanya? Sikuwa najua kama Cheta amemwagiza baba, na kama ningejua nisingemwagiza. Cheta, tabia yako imekuwa mbovu sana na sihitaji hili swala lijirudie tena. Sasa naomba umuombe msamaha dada yako. Mama mtu Okwadigwa akaliingilia kati. Haiwezekani, Ola ndio anatakiwa aombe msamaha. Queen Oriaku akasema mwanao ndio mwenye makosa, kwa nini unakataa asiombe msamaha? Cheta ni mkubwa kwa Ola na yoyote anayemkosea mkubwa wake anatakiwa kuadhibiwa. Hakuna mkubwa kati yao, wote wamezaliwa siku moja, ni tofauti ya masaa tu. Mfalme akamwambia Cheta, siku utakayonyanyua mkono wako kumpiga mtu yoyote katika huu ufalme utaadhibiwa. Princess Cheta akasema, mna uhakika mtaniadhibu? Sasa nisikilizeni, yoyote atakaye nijaribu atakaa ajutie maisha yake yote. Queen Oriaku akasema, siwezi kuwalaumu kwa sababu tatizo hili umelileta wewe mwenyewe mfalme. Upande wa pili, Queen Okwadigwa ana mpango wa kando, jamaa wa kuitwa Ozoman. Ozoman akamuuliza Queen Okwadigwa alipofika, mbona umekawia sana? Si huyo bi mkubwa na binti yake wamempiga binti yangu, tulikuwa kwenye kikao. Unasemaje huyo mwanamke atakuwa na kichaa? Natumai watakuwa hawajamuumiza. Haya yote sababu ni wewe kutokukamilisha kile unachopaswa kufanya. Kipenzi, unachotaka nifanye ni hatari sana. Bila kuchukua hiyo hatari tutapata vipi hayo madaraka? Uwa huyo Oriaku pamoja na binti yake. Bi mdogo alipokwisha kuyasema hayo akageuka na kuondoka zake, kichwa kikabaki kikimwanga mzee wa kazi Ozoman. Zilipopita siku akakutana tena porini. Queen Okwadigwa akamweleza kuwa unyanyasaji unaopitia kwenye ufalme umeshanichosha na sijui nitauvumilia mpaka lini. Kipenzi changu, tafadhali naomba usiniite kipenzi chako kabisa. Kama ungekuwa unanipenda ungeshakuwa umetekeleza kile nilichokwambia. Kipenzi changu, unajua nimejitahidi vya kutosha. Mfano kwa Oriaku kila wakati yupo na walinzi na hatoki nje ya milki ya kifalme. Kipenzi, unataka nivamie ufalme? Ozoman, naona ustahili kuona mwanamke kama mimi. Unajua nakupenda sana kipenzi changu, na kuomba usiniache peke yangu, nitajifia mimi. Kufa Ozoman. Jamaa akaachwa dailema tena.
Upande wa pili, mfalme akiwa na Oyamo, jicho la miungu ya hiki kijiji, anamweleza kuwa ni muda sasa umepita, sioni amani ndani ya moyo wangu. Mfalme wangu, tatizo umelileta wewe mwenyewe kwa kukaidi agizo la miungu. Uliambiwa utapata mtoto wa kike na wa kiume kwa malkia mmoja, lakini ukaamua kuoa mwanamke mwingine. Toka hapo miungu imenyamaza kabisa na haitaki kusema chochote. Tafadhali kiongozi wangu, naomba uniombee msamaha, maana naona ufalme ukirithiwa na watu wabaya. Mfalme wangu, nimejaribu lakini miungu imefunika macho pamoja na masikio. Nitajaribu na muda utakapofika watatujibu. Natambua nimekosa na ndio maana naomba msamaha. Mara ya mwisho kujihisi mwenye amani ni pindi wake zangu walipojifungua. Toka hapo nimejikuta kwenye vita kubwa. Kama nilivyokuambia mtukufu mfalme, muda ukifika watatujibu tu. Oyamo aliporudi kilingeni akaanza kusema na miungu ya hiki kijiji kwa kutumia hizi kete kitaalamu zinaitwa hirizi. Msameheni mfalme kwa yote aliyowafanyia. Tafadhali mpeni nafasi ya mwisho, hatopingana na maagizo yenu. Omeleme, omeleme. Huko kwa upande wa mfalme mambo bado yanamwendea mlama. Akiwa na mzee wa baraza akamwambia kuwa nimetoa kafara za kutosha ili miungu inisamee, lakini bado mpaka leo hii tunavyozungumza milango bado haijafunguka. Wakati mazungumzo yakiwa yanaendelea, Cheta akaja wangu wangu na kuhitaji kuzungumza na baba yake. Mfalme akamweleza kuwa hunioni kuwa nipo kwenye kikao? Haya sawa baba, acha nikueleze hapa hapa. Hivi ni upuuzi gani hao wanakijiji wanakifanya dhidi yangu? Mzee wa baraza akamuuliza, unawezaje kuongea hivyo mbele ya mfalme ukiwa hata hujasalimia? Unajibu wewe kama nani? Kama huna cha kuongea nyanyuka na uondoke mahala hapa. Baba, nimekuja kutoa onyo kwa wanakijiji, wakiendelea kunidharau litakalowapata nisilaumiwe. Cheta alipoondoka, mfalme akamwambia mzee wa baraza, umejionea mwenyewe nilichokuwa nakwambia hapa. Huyo binti amenifanya nijutie kila ninapomuona kukaidi maagizo ya miungu. Kulipopambazuka, Ozoman akajisogeza hadi kwenye miliki ya ufalme. Bimdogo alipomtazama kwa haraka akanyanyuka na kumvuta pembeni, kisha akamtaka mlinzi awapishe ili waweze kuzungumza. Akauliza, umekuja kufanya nini hapa? Nitafuata nini zaidi ya wewe? Nimekufuata wewe kipenzi, hauwezi kuwa mwisho wa mapenzi yetu kirahisi hivyo. Kama unahitaji msamaha wangu unajua nini cha kufanya. Kivuruge akafika na kutaka kujua huyu ni nani. Mama, unasalimianaje na watu wanaotakiwa kuwa msituni kuwinda wanyama? Sasa wewe nisikilize, sihitaji kujua wewe ni nani na umefuata nini hapa. Naomba uchanganye mbaliga zako na uondoke. Walipobaki wenyewe akamwambia, unaona, umeyataka mwenyewe. Nenda, tutakutana tunapokutana siku zote. Mfalme akaitisha kikao cha dharura cha familia, akawaeleza kuwa amepokea malalamiko mengi kutoka kwa wanakijiji, walinzi pamoja na wafanyakazi juu ya tabia mbovu ya Princess Cheta. Cheta akarudia kile alichosema baba yake kwa dharau, oo, kuhusu tabia yangu mbovu. Naona kinachoendelea hapa ni mpango wenu. Kwa nini wailalamikie tabia yangu? Kwa kibaya kipi nilichowafanyia? Pengine tatizo lipo kwao, wanatakiwa wajirekebishe. Mfalme akamwambia, sihitaji kusikia neno lolote kati yenu hadi mwisho wa hiki kikao. Mfalme akamwambia Cheta, ufalme huu ulikuwepo kabla ya kuzaliwa kwa mama yako. Usitumie tabia zako mbovu kubomoa kile nilichokijenga, na kuanzia leo unapaswa kuomba msamaha kwa kila mwanakijiji uliyemkosea. Haiwezekani princess wa ufalme huu kuomba msamaha, na kama nilivyosema, siwezi kuomba msamaha kwa yoyote. Huu uwe mwanzo na mwisho kuniita kwenye vikao vyenu hivi vya kipuuzi kwa ajili ya kunidhalilisha. Ola akanyanyuka na kumwambia kuwa huwezi kuongea hivyo mbele ya baba. Una shida gani wewe? Hukumu yako hii njiani inakuja na hakuna mtu yoyote atakaye kusaidia. Ori yako, umesikia binti yako anachokizungumza? Okwadigo, mpaka hapa nilipofikia nimeona mengi ya mabinti wa sasa, ila wakwako amenifungulia kurasa mpya. Zilipopita siku, Oyama akaleta taarifa njema kwa mfalme kuwa miungu imekubali kumpa nafasi nyingine, ila imesema usile chakula kilichoandaliwa na mke wa pili Akwadigo. Mke wangu wa pili? Kwa nini? Mfalme wangu, siwezi kuiuliza miungu pale inaponifikishia ujumbe, ila muda ukifika ukweli wa mambo utabainika. Ikawa ni habari njema sana kwa mfalme, kwani alikuwa akiisubiri kwa muda mrefu. Huko kwa upande wa Queen Akwadigo akiwa anatoka kuliwa Mbunye, njiani akakutana na Oyama, akaeleza ninao ujumbe kutoka kwa miungu, natakiwa kuufikisha kwako. Mama mashauzi mengi akamwambia sina muda kwa kusikiliza hapo, utakuja kunipa hizo taarifa kwenye miliki ya kifalme. Oyama akamwambia ni bora umwambie mfalme baba wa mtoto wako, na ni bora ukaacha kumtilia sumu kwenye chakula chake, vinginevyo utaumia. Mama ni kama likamshuka hivi. Ikabidi haraka mwendee baba wa mtoto na kumweleza kuwa tumeficha siri hii kwa miaka mingi, kama hatutafanya jambo adhabu itakuwa juu yetu. Hapana, haiwezi kuwa hivyo, tunatakiwa kufanya jambo. Tuna njia moja pekee ya kuweza kulikamilisha hili. Ni njia ipi hiyo? Tafadhali niambie. Kamuue. Lakini unafahamu ni jicho la miungu, nitawezaje kufanya hivyo? Kuna dawa nitaifuata kwa mchawi wa kijiji alichozaliwa mama yangu, nitakupa na itakuweka sawa. Okay, sawa, acha niondoke, tutaonana usiku. Giza lilipoingia wakakutana kama walivyokubaliana na akamkabidhi silaha kumwangamiza kijumbe wa miungu. Mwamba uoga ni mwingi, sema ndio hivyo mambo ya kulilinda penzi. Kulipopambazuka, bi mdogo akatayarisha kifungua kinywa na kumpa kijakazi aweze kumpelekea mfalme. Mfalme wangu, supu yako ipo tayari. Mfalme akataka kujua supu hiyo imeandaliwa na nani. Kijakazi akamjibu kuwa ni Queen Akwadigo. Oh, sawa, irudishe jikoni na umweleze kuwa kwa sasa nimeshiba sana, nitakula baadaye. Kiliporudi malkia akashupaza shingo, kwa nini hiki chakula kipo mikononi mwako? Nimekwambia umpelekee mfalme. Amesema kuwa ameshiba, atakula Baadaye. Sawa, akirudisha jikoni. Malkia alipobaki peke yake akaanza kujiuliza, lakini hiki ndio chakula chake pendwa, kwa nini ameshindwa kula? Au kuna kitu amehisi? Na kama amejua, mbona yupo kimya? Upande wa pili, Ozomani akala mnyato na kumtia roba mbao mganga hadi alipohakikisha kuwa amekata moto. Hii miamba kweli kiboko imepania kuunyakua ufalme. Usiku wake wakakutana kwenye Okadigo, akamuuliza, natumai kuwa hakuna yeyote aliyekuona. Naamini hivyo kuwa hakuna aliyeniona. Ozomani akapokea maua yake ya kutosha kutoka kwa Queen Okwadigo na akaahidiwa siku chache zijazo watakutana. Kulipopambazuka, Queen Oriaku akana mhadithia hadithi za kale binti yake Ola. Hapo zamani za kale kulikuwa kuna ombaomba aliyekuja kuwa tajiri mkubwa sana huko kijijini kwetu. Kabla hajaikamilisha hadithi yake, nini kilijiri kwa maskini hadi kuwa tajiri, kichefuchefu kikamkamata na akaenda kutapika. Binti yake akamuuliza, mama, una tatizo gani? Ola, kwa sasa nipeleke nikapumzike kwanza. Muda kupita, daktari alipompima akafikisha habari njema kwa mfalme kuwa Queen Oriaku ni mjamzito. Mfalme alifurahi sana na kuitukuza miungu, akauliza, naweza nikamuona kwa sasa? Hapana, kwa sasa anahitaji kupumzika na hatakiwi kufanya kazi ngumu kabisa. Jua lilipokwenda kiza, usiku ukawa mzito sana kwa Akwadigo. Imewezekanaje mzee kama huyu kubeba mimba? Au utabiri wa miungu ni wa kweli? Kama Oriaku atakuwa na mimba ya mtoto wa kiume, moja kwa moja ndiye atakuwa mrithi wa huu ufalme. Sasa siwezi kuruhusu hili litokee, kuna kazi ya ziada natakiwa niifanye. Kumepambazuka, Cheta akamwashia moto mama yake. Uliniambia huu ufalme utakuwa ni wa kwetu na ulisema utawamaliza wote walio ndani ya huu ufalme. Mama, hem jaribu kufikiria yule mwanamke mzee kabeba ujauzito na kila mmoja anafurahia juu yake. Na kwa utabiri wa miungu hii huyo mtoto ni wa kiume. Ni nini umefanya kunisapoti zaidi ya vurugu unazozifanya kila siku? Ndio nilikuahidi huu ufalme utakuwa wa kwetu, lakini kipi ambacho umekifanya kunisapoti? Kazi ni kelele tu na kuvuruga amani ndicho unachokiweza. Sasa hem nisikilize, fuata ya kwako. Kalipobaki kenyewe kakasema, unajikuta nani wewe? Sasa utaona. Huyu kweli analaana. Baada ya Oyamo kukosekana kwa muda mrefu, mfalme aliwaagiza walinzi wamtafute kila kona, na usiku huo akapokea taarifa kutoka kwa mlinzi kuwa wamemsaka kila kona, na kila alipomuuliza mwanakijiji wamedai kuwa ni muda sasa hawajamuona. Mfalme akamwambia, ongezeni ulinzi na mtafute kila kona ya hiki kijiji, hakikisheni kuwa mnampata. Sawa mtukufu mfalme. Ilipokuwa asubuhi, mfalme akiwa na mazungumzo na mzee wa baraza, Cheta akafika na kumwomba baba yake wazungumze. Mzee akairudia ile ile sentensi, si unaona kuwa nipo kwenye kikao? Hilo alinihusu, nipo hapa kujua urithi wangu ndani ya huu ufalme. Mfalme akauliza, ni urithi gani unaozungumzia hapa? Nitatoa urithi pindi muda utakapofika, lakini wewe sio sehemu ya huo urithi. Unazungumza nini? Mimi ni princess na ninastahili kurithi huu ufalme. Cheta, kwa hii tabia yako mbovu, hata niwekewe kisu shingoni siwezi kukuweka kwenye urithi. Walinzi, hebu mtoeni huyu mtu na akiwa kaidi nendeni mkamfungie selo. Cheta ni alikokotwa kutoka hapa. Niacheni, niacheni. Siku kupita, Ozomani akaja kwenye ufalme kuonana na Queen Akwadigo. Akamuita Cheta. Binti alipogeuka akamuuliza, wewe ni nani? Kwa mara ya pili unanionyeshea dharau kwa kuniita jina langu. Usiongee na mimi hivyo kwa dharau, sababu mimi ni baba yako. Cheta kwa dharau akauliza, ni upuzi gani unatoka kinywani mwako? Hivi umechanganyikiwa? Mfalme naye hakuwa mbali, alisikia kile alichokizungumza Ozomani, akafika na kuuliza, umesema nini? Walinzi mwekeni chini ya ulinzi. Yalikuwa ni masaa ya kuhesabika, walinzi wakamleta Queen Akwadigo aliyekuwa anataka kutoroka. Mzee Oyamo jicho la miungu naye akafika, kumbe mwamba akufa. Akawaeleza kuwa Akwadigo, nilikwambia utubu kwa mfalme. Mfalme akauliza, Oyamo, ni nini kilikupata? Ulikuwa wapi? Tumekutafuta kila kona. Mfalme wangu, niliuawa na Ozoma na nilisaidiwa na Ozimondo. Miungu ilipokusamehe ilinionyesha kuwa Queen Akwadigo ndiye aliyekuwa akikuwekea sumu kwenye chakula chako, na ikaniambia kuwa Cheta sio mtoto wako. Nilipomwambia Akwadigo atubu, alipanga kunimaliza. Kama isingekuwa miungu kumtumia Ozimondo, ningekuwa nimeshakufa. Mfalme akamuuliza Ozoman, una lipi la kusema? Kama kumbukumbu zako ziko vizuri, movie yetu ndio ilianzia hapa. Mfalme wangu, siwezi kufanya hivyo, siwezi kuwa msaliti kwako na kwa wanaimaya wa hiki kijiji. Vivyo hivyo kwa Malikia, hawezi kuwa msaliti kwa mfalme na kwa watu wa hiki kijiji. Mfalme akauliza kuwa upo tayari kuapa mbele ya miungu ya hiki kijiji kuwa kilichosemwa hapa ni uongo? Mfalme akaingia ndani na kutoka na kipisi kidogo cha fimbo. Sasa hapa kwa jina la miungu kuwa yote yaliyosemwa hapa kuwa ni ya uongo. Ozoman alikuwa akivibrate na alipokamata habari yake ikawa imeishia hapo hapo, umauti ukawa umemfika. Mfalme akamgeukia Queen Akwadigo, upo tayari kuapa kwa jina la miungu? Hapana, sipo tayari, nitatubu. Queen Akwadigo akaeleza kuwa nilichanganyikiwa baada ya kuolewa na wewe na kukaa muda mrefu bila ya kupata mtoto. Niliamua kukutana na Ozoman na tulikuwa tuna mipango mingi. Tunarudishwa miaka mingi iliyopita, Ozoman na Akwadigo walikuwa na mipango mingi ya kupata ufalme pindi atakapojifungua mtoto wa kiume ambaye waliamini kabisa ndo atakuwa mrithi wa ufalme wa Oriaku. Hawakuishia hapo tu, walijaribu kumuua mfalme kwa njia ya kuweka sumu kwenye chakula. Mfalme hakuamini alichokisikia. Akwadigo akapiga goti kuomba msamaha na kuomba nafasi nyingine. Kwa mfalme nafasi hiyo haikuwepo tena, akawaamuru walinzi wamuondoshe Akwadigo pamoja na mwanaye Cheta nje ya himaya hii. Mwisho wa ubaya siku zote unakuwa ni aibu, na huu ndo unakuwa mwisho wa movie yetu inayoitwa Oriaku.
Niambie hapo kwenye eneo lako la kujidai la maoni, umeitazamaje? Ni somo gani ambalo umeondoka nalo kupitia movie iliyoandaliwa na Wispoti Recap kwa niaba ya sauti ya mamlaka ya Jay wa Mipango? Usisahau tu kusubscribe, turn on notification bell ili wa kwanza kupokea arafa fupi pindi tu inapopandishwa movie mpya kupitia channel yako pendwa. Like, comment, share. I'm out.